Walikuwa wakimsifu mwana-kondoo wa Mungu kwamba anastahili
The Lamb of God. That he is worthy to receive all the honor,
kupokea heshima zote,
to receive all the glory, to receive all the power, to receive every praise forever and ever.
kupokea utukufu wote, kupokea nguvu zote, kupokea sifa zote milele na milele.
That's why it is a big mistake
Na ndio maana ni kosa kubwa
to praise the man or the woman that God used
kumsifu mtu aliyetumiwa na Mungu
and forgetting to praise God.
na kusahau kumsifu Mungu.
The church, we are going through a terrible, terrible, terrible time.
Kanisa tupo kwenye kipindi kibaya sana.
There's a lot of syncretism in the church.
Kuna siri nyingi ndani ya kanisa,
Syncretism ni michanganyo.
michanganyo kwenye kanisa.
Nowadays, men and the women of God are lifted.
Siku hizi watumishi wa Mungu wamenyanyuliwa.
Man of God, when you laid your hand on me, man of God, that demon went out.
Mtu wa Mungu, uliponiwekea mikono mtu wa Mungu, pepo liliondoka.
Man of God, if it was not for you, I don't know where my life would be.
Mtu wa Mungu, isingekuwa wewe, sijui maisha yangu yangekuwa wapi.
Woman of God, shut up.
Mwanamke wa Mungu wewe, nyamaza.
Just say, Jesus, if it was not for you.
Sema Yesu, isingelikuwa wewe.
Not man of God, not woman of God.
Sio mtu wa Mungu, sio mwanamke wa Mungu.
Nowadays, we are lifting up men and women of God
Siku hizi tunanyanyua watumishi wa Mungu badala ya kumnyanyua Yesu.
instead of lifting up Jesus. John the Baptist said, I better go down, let him be lifted.
Yohana Mbatizaji alisema, ni bora nishuke ili yeye ainuliwe.
Hallelujah. I don't mean that we should not respect the servant of God, but we should never give them glory.
Simaanishi tusiwaheshimu watumishi wa Mungu, lakini tusiwape utukufu, tusiwasifu,
We should never praise them. We should never give them the honor
tusiwape heshima
to the point of worshiping them.
kufikia hatua ya kuwaabudu.
I can respect my pastor.
Ninaweza kumheshimu mchungaji wangu, ninaweza nikamheshimu askofu, lakini sitampa utukufu.
I can respect my bishop, but I will never give him glory. Glory belongs to Jesus.
Utukufu ni wa Mungu.
Glory belongs to Jesus.
Amen. Utukufu ni wa Yesu, ni yeye pekee.
Him and him alone. Hallelujah. Nowadays, pastors have become like witch doctors.
Siku hizi wachungaji wamekuwa kama waganga wa kienyeji.
Now we have weak, wishy-washy Christians.
Tuna Wakristo wa nusu nusu.
You feel headache?
Unasikia kichwa, ninaenda kufunguliwa.
I go for deliverance. Are you out of your mind?
Umechanganyikiwa
Or you have a curse from your grandfather.
au una laana ya babu yako.
And the Bible says, therefore, if anyone is in Christ Jesus, he is a new creation.
Na Biblia inasema hivyo basi, yoyote aliye ndani ya Kristo Yesu ni kiumbe kipya.
The old has gone.
Yaliyopita yamepita na mapya yameanza.
The new has come. Yes, my father had a curse.
Ndiyo, baba yangu alikuwa na laana, babu yangu alilaaniwa, hiyo ni ya kwao.
My grandfather had a curse. It is up to them. For me, I'm a new creation.
Mimi ni kiumbe kipya, kila kitu kinaanza upya.
Everything begins afresh. Hallelujah.
Amen.
Does it mean that I should not pray?
Inamaanisha nisiombe?
No.
Hapana, nitaomba,
I will pray. And some things, it's just the changing of your mind.
lakini vitu vingine ni ubadilisho wa ufahamu wako.
Some people are complaining, oh, poverty, we have a curse of poverty.
Wengine wanalalamika nina laana ya umaskini, lakini hautunzi muda, unategemea nini?
Now, you don't keep time. What do you expect? You'll be poor.
Utaendelea kuwa maskini.
You don't know how to invest.
Haujui namna ya kuwekeza.
It's not a demon.
Sio pepo.
You don't know how to invest.
Haujui namna ya kuwekeza.
Sometimes you're trying to find the devil everywhere.
Muda mwingine tunamtafuta shetani kila sehemu.
No.
Hapana.
We have to mature.
Lazima tukue, lazima tukue, lazima tujue kwamba tuna simba wa Yuda na ameshinda.
We have to grow up. We have to know. We have the Lion of the tribe of Judah. He has conquered. And when I face challenges, it's part of life.
Na ninapokutana na changamoto ni maisha.
You cannot eliminate the cross from Christianity.
Hauwezi kuondoa msalaba kwenye Ukristo.
So the kind of Christianity you are preaching nowadays
Ule Ukristo tunahubiri siku hizi
is trying to eliminate the cross from Christianity.
ni wa kuondoa msalaba kwenye Ukristo.
Jesus said, you want to follow me?
Yesu alisema, unataka kunifuata, beba msalaba wako na unifuate.
Carry your cross and follow me.
Hallelujah.
Tell your neighbor, carry your cross and follow Jesus.
Mwambie jirani yako, beba msalaba umfuate Yesu.
Yes. What does it mean? Yes, it is true you're going to go through good times.
Inamaanisha nini? Ndio utapitia nyakati njema, lakini utapitia nyakati mbaya.
You're going to go through tough times. You're going to go through fire. You're going to go through water.
Utapitia moto, utapitia maji, lakini nyakati zote sisi tu zaidi ya washindi kupitia Yesu Mungu wetu.
But in all these things, we are more than conquerors through Jesus, our Lord and Savior. Hallelujah.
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 Because some of us, a small challenge, oh, the Lord has left me.
Wengine wetu changamoto ndogo, Mungu ameniacha.
Never. He died for you.
Alikufia.
Yani kukosa simu tu unasema Mungu amekuacha.
You just because you don't have a phone, you think God forsake you.
Umekosa tu kulipa pango la nyumba unasema Mungu amekuacha.
Just because you don't have rent, you think God forsaked you.
Alikufia anakuachaje?
He died for you. How can he leave you?
Mwambie jirani yako hawezi kukuacha.
Tell your neighbor he will not leave me. Hallelujah.
Punguza hizo sadaka za ukombozi, toa sadaka za kusukuma injili kwenda mbele.
Stop giving offering for deliverance and start pushing the gospel.
Ilitolewa sadaka moja msalabani.
Only one sacrifice was made.
Ilitolewa sadaka moja msalabani.
Only one sacrifice was made on the cross.
Once for all.
And ilikuwa ni moja tu kwa ajili ya kila kitu.
And Jesus said, Tetelestai.
Na Yesu akasema, it is done.
It is finished.
Imekwisha.
Hebu kila mmoja sema imekwisha.
Tell everyone should say it is done.
Hallelujah. Let's come back here.
Sasa turudi hapa.
The Lamb of God is still here.
Mwana kondoo bado yuko hapa.
With the book.
Na kitabu.
The book is not yet open.
Kitabu hakijafunguliwa.
But everyone is blessing the Lord.
Lakini kila mtu anamtukuza Mungu.
Don't wait until God gives you the solution or the answers for you to start to praise
Usisubiri mpaka Mungu akupe majibu ndio umsifu.
Him. Praise Him now.
Msifu sasa.
Praise Him now.
Msifu sasa.
Praise Him now.
Msifu sasa.
Let's finish reading and conclude this sermon.
Tumalize kusoma.
Oh, glory be to God. Verse 14.
Mstari wa 14.
And the four living beings said, Amen.
Amen.
And the 24 elders fell down and worshiped the Lamb, even before he opened our case. The fact that it was Jesus holding that case,
Kwa sababu tu Yesu aliishikilia kesi ile,
it was an assurance.
ilikuwa ni hakiki
Everything is going to be all right.
ya kwamba kila kitu kiko salama.
Would you please stand up where you are?
Simama pale ulipo.
Hallelujah.
Amen.
And the elder says, thank you, thank you. God bless you. Makofi kwa dada yetu jamani, amefanya kazi nzuri.
Let's clap our hands for her.